Tanzania imekataa kusaini mkataba wa mahusiano ya kiuchumi na kibiashara kati ya nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC na Umoja wa Ulaya yaani EPA Oktoba mosi mwaka huu kutokana na hofu kuwa hatua hiyo itakwamisha kufikia azma yake ya kuwa nchi ya viwanda.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa Balozi Augustine Mahiga amesema kuwa kesho utafanyika mkutano wa viongozi wakuu wa nchi za Afrika Mashariki kujadili namna ya kutekeleza mkataba huo.
Kule Arusha hatukufikiana, mawaziri hatukukubaliana. Wenzetu walikuwa wanasema mturuhusu, wengine tuendelee, kwa sababu tusipoendelea kule mkataba wa wazungu hawezi kukubali, lazima tuwe wote pamoja. Kwa hivyo jamani, twende wote pamoja. Lakini sisi tunasema kwenda wote pamoja, jamani, hii itagusa vipi maslahi yetu mapana ya umoja wa forodha? Maana nyinyi mnaweza kukubaliana huko, alafu vitu vikaanza kuingia huko Kenya au Rwanda kutoka Ulaya, kwa sababu mmekubaliana na visitozwe kodi vinavyo, lakini wakaingiza vitu vingi, alafu vingine sasa wakaanza kuvileta Tanzania kwa kupitia mlango wa nyuma.
Za Kenya, Rwanda na Uganda tayari zimesaini mkataba huo wa mahusiano ya kiuchumi na kibiashara kati ya nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki na Ulaya yaani EPA, na nchi zilizobaki ni Tanzania na Burundi.
Balozi Mahiga amesema kuwa kwa sasa mkataba huo unawanufaisha zaidi Kenya ambayo wanauza kwa wingi maua na mboga mboga katika nchi za Ulaya. Mkutano huo wa kesho wa viongozi wakuu wa nchi za Afrika Mashariki unatarajiwa kuhudhuriwa na mwenyeji wa mkutano huo Rais Dr. John Magufuli, Rais Yoweri Museveni wa Uganda, Paul Kagame wa Rwanda na nchi zingine zitawakilishwa na mawaziri.